Andiko lile andiko letu la Luka sura yake ya kwanza na mstari wa 30. Tusikie nini Luka anataka kuzungumza nasi siku ya leo. Luka sura yake ya kwanza mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwani umepata neema kwa Mungu. Tazama, utapata mimba, utazaa mwana, utaita jina lake Yesu. Huyu atakuwa mkubwa, ataitwa mwana wake Mungu aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha baba yake Daudi. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamwambia malaika, neno hili litakuwa namna gani, kwani simjue mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake Mungu aliye juu zitakutulia kivuli. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza juu ya ahadi iliyo juu ya mtu, wala iliyo juu ya mtu wa Mungu. Biblia inasema kwamba wakati wa Israeli walienda utumwani miaka 40, na kabla waende utumwani Mungu alikuwa ameweka mipaka ya utumwa. Kwa maana aliyefanya Israeli waende utumwani ni baba Ibrahimu. Tunakumbuka wakati alikuwa anatoa sadaka, Bwana alimwambia asilale, lakini katika kulala Biblia inatuonesha katika usiku akapokea ndoto, bikororo na biko binakula ile sadaka. Alipoamka, mapigo ya Abrahamu, Bwana akamwambia taifa lako litaenda utumwani baada ya miaka 40, na baada ya miaka 40 watatoka utumwani. Kwa tafsiri nyingine niseme hivi, kuna maisha yengine inatushindaka, kuna shida zingine zinatulemea. Kumbe katika ulimwengu ya ufunuo kuna watu ambao walifanya mzaha na Mungu, na Mungu akalaani maisha yao. Akasema kuanzia sasa maisha ya kizazi yako, taifa lako litaenda kwenye mateso kwa sababu ya hiki kitu. Tukirudia nyuma kidogo, Maombolezo sura 5 inasema hivi: baba zetu walifanya dhambi, lakini wao hawako tena, lakini sisi tunarithi matokeo ya dhambi walizozifanya. Ina maana inawezekana ukafanya mabaya, Mungu ana uwezo ya kulaani taifa lako, Bwana ana uwezo ya kulaani familia yako, kwa sababu maandiko unasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa tunapofanya mabaya, tunapofanya wema, tuangalie tunaifanya kwa faida gani? Kwa sababu kilichofanya taifa la Israeli lienda utumwani ni baba Abrahamu. Haleluya, haleluya. Maisha wa Israeli ilikuwa maisha mateso usiku na mchana, ilikuwa maisha kusumbuka usiku na mchana. Akumbe juu yao kuko mzee wa hekima Aliyefanya mabaya macho ya Mungu, na Mungu akawalaani. Wao hawajue kitu, hawajue kinachoendelea, lakini mabaya aliyoyafanya ikafanya Israeli taifa likaenda utumwani. Manake unawezekana katika maisha ya mtu unaposhindwa kutii sauti ya Mungu, inawezekana matokeo yake iwe matokeo mabaya. Akana aligusa kitu cha kulainiwa, lakini maandiko nasema alipofika siku ya kufa hakukufa yeye peke. Walikamata mke wake na watoto wake wakawapiga kwa mawe. Manake kuna maisha mengine tunaweza ishi, akumbe tuko tunawatesa generation inakuya mbele yetu. Akumbe tuko tunawatesa vizazi na vizazi ambavyo vinakuya mbele yetu. Sa taifa wanaenda utumwani kwa sababu ya makosa ya baba. Bwana asifiwe. Kama taifa ilienda utumwani kwa makosa ya baba, manake inawezekana pia taifa liende Israeli kwa sababu ya baba. Bwana asifiwe. Ndio maana Israeli walikuwa na ahadi. Wakati wanateseka miaka 40, Mungu akaambia Israeli kwamba ninawaahidi Kanana. Kanana kuna asali na maziwa. Walikuwa na ahadi ya Bwana juu yao, lakini njia walizozipitia hazikukuwa nawaonesha kwamba watafikia ile ahadi walioahidiwa na Bwana. Israeli wako utumwani, lakini juu yao kuko ahadi. Niambie mtu mmoja magharibi ya leo, hata kama unaweza pitia mateso ya aina gani, lakini kama juu yako kuko ahadi ya Bwana tu, ile mateso itakuwa kana muda, itakuwa kana mipaka. Vile Israeli juu yao kulikuwa mateso, vile Israeli juu yao kulikuwa ahadi. Ahadi, mateso haikuzuia ahadi ya Bwana isitimie juu ya maisha ya mtu. Inawezekana unateseka ndani ya biashara, inawezekana katika familia yetu tunaonewa, inawezekana tunafanya vitu visioeleweka, lakini kwa ajili ya ahadi ya Bwana iliyo juu yetu tutatoka ndani ya mateso, tunaenda kwenye ahadi ya Bwana. Israeli hawakubaki utumwani, walitoka kwa sababu juu yao kulikuwa ahadi ya Bwana. Haleluya. Sema nguvu ya ahadi. Sema nguvu ya ahadi. Israeli wanatoka utumwani, wanafika bahari ya Shamu. Or bahari ya Shamu, maandiko inaonyesha kwamba Farao akajigeuka akasema hapana, sitaacha hii taifa lipotee bure, lazima lirudie Misri. Wakati ambapo Waisraeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, wakati ambapo Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, aseme Farao na majeshi wakafuata Israeli. Walipotaka kuwakaribia, Bwana akaweka kiambaza ya moto. Bwana akaweka kiambaza ya moto. Juu ya nini Mungu aliweka kiambaza ya moto? Paske juu ya Israeli hakukukuwa ahadi ya kurudia Misri, hakukukuwa ahadi ya kurudia mateso. Kulikuwa ahadi ya kuenda Kanana. Ahadi ya kuenda Kanana. Kanana kuna asali na maziwa. Sasa Bwana alijua nisipozuia Farao akiwakaribia, inawezekana taifa langu lirudie mateso. Ndio maana kwa sababu ya ahadi ya Bwana iliyokuwa juu ya Israeli, ilifanya mbingu iweke kiambaza kia moto ili Farao asipate kukaribia Waisraeli. Najua kuna maisha ambayo tunapitia, najua kuna shida ambazo tunapitia, lakini mtu akiwa na ahadi ya Bwana, hata maadui wanaweza kufuata namna gani, Bwana anawekaka kiambaza ili wasikufikie. Bwana asifiwe. Haleluya. Eske tuko pamoja? Amen. Bwana akaweka kiambaza juu yao. Waliwaona tu, lakini hawakuweza kuwafikia. Waliwaona tu, lakini hawawezi kuwagusa.
Bwana ataweka kiambaza kwa mtu ambaye iko na ahadi ya Bwana juu yako. Wachawi maadui watatuona, lakini hawatakuwa na uwezo wa kutugusa, paske kilicho juu yetu ni ahadi ya Bwana. Haleluya. Kilichowaokoa Israeli paske juu yao kulikuwa ahadi mama ya kwenda mpaka Kanaani. Halo? Halo? Sasa hata tupitie mateso ya aina gani, hata tupitie vitu visioeleweka, hata tupitie jangwa namna gani, pamoja na jangwa haitazuia ahadi ya Bwana isitimie kwa ajili yetu. Pamoja na mateso ya wana wa Israeli haikuzuia ahadi ya Bwana isitimie kwa ajili yetu. Pamoja na shida tunazopitia haitazuiaka tusiafikie ahadi ya Bwana iliyoahidiwa kwa ajili yetu. Biblia yangu inaniambia kwamba Farao akawafuata Waisraeli, lakini kwa sababu ya ahadi iliyokuwa juu yao hawakuweza kuwafikia. Jana nikasema hivi, Mungu akaweka ahadi ya kufa kwa Adamu na Eva. Akawaambia mkitabu cha Mwanzo, akasema kuleni vyote, mtawale kila kitu, lakini huu mti mnaouona msiyaguse, kwa sababu mkiyagusa wala mkiyakula mtakufa. Na maandiko nasema Eva akaingia maisha ya Adamu, nyoka akatokea Adamu, akaanza kuzungumza naye, akamwambia Adamu, ukikula hii tunda ukweli utafanana na Mungu, ukikula hii tunda hautakufa. Lakini sawa anakula tunda mama, kwa nini hawakukufa? Si kwamba nyoka alikuwa anawaambia kweli, nyoka alikuwa anajua tu, paske nyoka ilikuwa shetani, na nyoka alikuwa anajua katika ulimwengu wa roho, hata kama hawa wanakula tunda hawatakufa, hawatakufa. Juu ya nini hawatakufa? Mbele kukue ahadi ya kusema mkikula tunda mtakufa. Kumbuka kwamba kuko ahadi ya kusema mtazaa na kuongezeka. Ndio maana jana nikasema hivi, ahadi ya kuzaa na kuongezeka ilizuia ahadi ya kufa isitumie, isipate nafasi, paske juu yao kuna ahadi ya kuzaa na kuongezeka. Ndio maana ahadi ya Bwana ikiwa juu ya maisha, ahadi ya Bwana ikiwa juu ya maisha ya mtu, hata maadui wanaweza panga namna gani, hata mabaya inaweza tokea mtu namna gani, ahadi ya Bwana ikiwa juu ya mtu inazimaka ahadi ya wachawi, inazima ahadi ya maadui kwa ajili ya mtu ili sipate nafasi ya kutimia. Ndio maana chini ya mafuta ya mtume nitangaze juu ya madhabahu, ahadi ya Bwana iliyo juu yako itapiga ahadi ya maadui. Ahadi ya Bwana iliyo juu yako itapiga adui ya watesi. Ahadi ya Bwana iliyo juu yako itapiga wale wanaosema kwamba hatutatoboa, kwa sababu ahadi iko juu yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana kuna wakati mwingine tusione vitu mkimwili, tuone vitu mu ahadi ya Bwana. Amen. Amen. Nirudie habari za Yusufu. Bwana anamuotesha Yusufu ndoto. Anamwambia Yusufu, katika ndoto za Yusufu anamuonesha kuinuliwa kwa Yusufu, lakini hamuoneshe Yusufu njia atakazopitia ili ainuliwe. Mara ya kwanza akaotesha Yusufu nyota 12 na mwezi na jua vinainamia nyota moja. Akaleta tafsiri, akaleta ile ndoto.
Babake akatafsiri akasema, manake unataka kusema mie na mamako na hawa ndugu yako 11, unataka kusema manake utakuabudiaka? Wakamkataza, wakamnyamaza. Turu ya pili akalota ndoto, mifugo yake inasimama na mifugo ya wale ndugu zake inamuinamia. Akalota tena ile ndoto. Alipofika, alipokuja kuipasha ndugu zake, wakazidi kumchukia. Oro Mungu katika ndoto amemwonyesha kwamba atainuliwa. Manake kwa tafsiri nyingine, Yusufu iko na ahadi ya kuinuliwa. Lakini Mungu alimuonesha ahadi ya kuinuliwa, lakini Mungu hakumuonesha njia atakayopitia ndani yake ili amuinue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa inawezekana Mungu akuoneshe kuinuliwa kwako, lakini Bwana hawezi kuonesha njia itakayokufanya akuinue. Alionesha Yusufu kuinuliwa, lakini njia ambayo Yusufu atakayoyapitia hakumuonesha. Paske Mungu alijua katika mafunuo, nikionesha Yusufu njia ya kumuinua atavunjika moyo. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine maisha hata tunaomba namna gani, Bwana nifunulie maisha yangu kuna namna gani. Kuna wengine njia Mungu hawezi tufunulia, paske Mungu anajua akitufunulia tutavunjika moyo. Wewe imagine unamwambia Mungu, Baba nifunulie kuinuliwa kwangu itakuwa namna gani? Unaenda leo tuko mpriso. Nyuma kula mko utafanya nini? Utaikemea, utapambana nayo. Akumbe ile na ndio njia tu ya kuinuliwa kwenye maisha yako ili ahadi ipate kutimia. Sasa Bwana alimuonesha Yusufu ndoto ya kuinuliwa, ndoto ya ahadi, lakini hakumuonesha njia atakayopitia ndani yake. Na hata anaomba namna gani, ile njia haitazimika. Paske mateso ya Yusufu haiko kwa ajili ya kumuua, lakini kwa ajili ya kumpeleka mpaka kwenye Mungu alisemaka. Ndio maana jana nikasema hivi, kuna suruba zingine hata unaomba namna gani haziishe. Haleluya. Kuna suruba hata unaomba namna gani haitishaka maisha yako. Paske koko suruba zingine haiko kwa ajili ya mapepo, haiko kwa ajili ya wachawi, lakini ni Mungu aliruhusu ili ile suruba ipate kukupeleka kwenye Mungu alisemaka. Ndio maana nikasema Paulo wako mmerikebu, wako kwenye bahari, zuruba imetokea, imekuwa ya danger, wanaona hapa kufa tunakufa. Bwana akaleta ahadi, Bwana akaleta unabii juu ya malaika, akamwambia Paulo, kwa ajili ya hawa watu, kwa ajili yako wewe na watu wanaokuzunguka, merikebu itapotea, vitu vitapotea, lakini kwa ajili yako na hao wanaokuzunguka hakuna atakayepotea. Amen. Manake kwa tafsiri nyingine, ukiwa mwenye haki, ukiwa katikati ya familia, Mungu akitaka kuponya ile familia, anakuangalia we mwenye haki, we mchaguliwa wa Bwana. Kwa sababu yako anasema hivi, vitu vitapotea, pesa itapotea, lakini kwa sababu yako wewe na familia yako haitapotea. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Mungu akifanya na mtu wa agano, inawezekana aokoe taifa kwa ajili ya agano yako wewe. Paske siku alitaka kwenda kuchoma Sodoma na Gomora, alitafuta mtu wa Mungu aliye Sodoma na Gomora akamkosa. Ndio maana Sodoma na Gomora ikachomwa mpaka mtu aliyekuwa ndani yake akamsihi Bwana akasema, uchunge kwanza tuangalie hata kama mtakuwa watu wa katre wenye banakuogopa. Hakupatikana. Ndio maana Sodoma na Gomora ikachomwa. Lakini kwa Paulo wakati wako merikebu watapona paske ya neema ya Paulo. Watapona paske katikati yao muko mtu wa Mungu. Ukifanya agano na Bwana, na kuambia taifa lako linaweza pona.
Ukifanya agano na Mungu, watu wako, familia yako inaweza pona. Ndio maana jioni ya leo nikupe habari njema kwamba ukifanya agano na Bwana, taifa lako halitaenda utumwani tena. Ukifanya agano na Bwana, kwenye taifa lako lingekufia, haliwezi kufia pale, kwa sababu kuna agano umefanya na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako mbahari, zoruba inatokea kali sana. Maandiko nasema merikebu ikaanja pasuka. Haleluya. Merikebu ikaanja pasuka. Paulo akasema hivi kwa wale waliojifunza kuogelea, akasema nyinyi mliojifunza kuogelea mwanze kuogelea mpaka mvuke nchi kavu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwanze kuvuka, muogelee mpaka mvuke nchi kavu. Lakini kwa hao ambao hawakukuwa najua kuogelea, akawaambia shikeni mbao. Haleluya. Ndio maana jana nikasema hivi, tukumbuke vizuri kwamba mbao haina tena moteri ya kuwavukisha nchi kavu. Amen. Wako ndani ya zuruba. Mnikubalie tena, mbao haina vitesi ya kuwavukisha nchi kavu. Sasa Mungu angesikia kama maombi yao watu wasingelivuka. Lakini Mungu alijua katika ulimwengu ya roho nisisikie maombi yao ya kutuliza zuruba, kwa sababu hii zuruba ndio itakuwa kavitesi, ndio itakuwa kavitesi, ndio itakuwa kamoteri ya kuwapeleka hawa wasiojua kuogelea mpaka kuwavukisha nchi kavu. Kwa tafsiri nyingine, Bwana angesikiaka maombi yao ya kutuliza zuruba, hawangevukaka. Hata kama wako na ahadi ya kupona hawangevukaka. Lakini iliombaka Mungu azarau maombi yao ya kutuliza bahari, ya kutuliza zuruba, paske Mungu alikuwa anajua hii zuruba ndio itakuwa kavitesi ya kumpeleka mpaka kwenye Bwana alisemaka. Hata uko mprizo wa Yusufu unaomba, Baba nitoshe mprizo, nitoshe mprizo. Mungu hata kutosha mprizo, paske siku ya kuinuliwa kwako Farao atakutafutiaka wapi? Na adresi yako iko wapi? Prison. Haleluya. Maanake kuna ingine zuruba tatu naomba haitaishaka. Ile zuruba haiko kwa ajili ya kututesa, ile zuruba haiko kwa ajili ya kutuangamiza, lakini ile zuruba ni vitesi ya kutupeleka kwenye Mungu alisemaka. Ndio maana nitangaze jioni ya leo, mateso tunayopitia haiko kwa ajili ya kutuua. Maisha tunayopitia, shida tunaokutanana nazo haiko kwa ajili ya kutuangamiza, lakini ni vitesi ambavyo viko vinatupeleka mpaka kwenye madestine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua tunapokuwa na ahadi ya Bwana juu yetu, hata tupitie shida za aina gani, hazina uwezo ya kugusa maisha yetu. Amen. Hata miaka ipite namna gani, ahadi ya Bwana itatimilikaka tu. Bwana asifiwe. Mtu aliye na ahadi ya Bwana juu yake, mateso, shida, zuruba haziwezi kumtenga na Bwana, haziwezi kumtenga na Mungu, kwa sababu anajua siko hapa kwa ajili ya hii vitu, lakini niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana ameshawahi sema neno juu yangu, na ile neno njoo niko ninangoya ivalake mwili siku moya. Amen. Amen. Ndio maana muhimu maombi ya 21 jours, Mungu atupe neema. Kila ahadi yote ambayo ameweka juu yetu itimilike. Kila ahadi yote yenye Bwana ameweka juu yetu twende tuifikie, kwa sababu Bwana anatimizaka ahadi na ndoto zake juu ya mwanadamu. Sasa usione kuinuliwa mposhe, ona kuinuliwa yako ione muhadi ya Bwana. Usione ndoa mkioo, ione muhadi ya Bwana. Paske Mungu akisema hadanganyake.
Usione kujenga mposhe, paske ukiona kujenga nyumba mposhe hautajengaka. Lakini ukiona mpreza, ukiona muhadi ya Bwana, kuna siku utajenga. Kwa sababu Mungu akikuambia kitu, hata miaka ipite namna gani, kile kitu kinavalaka mwili, kile kitu kinatimilikaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza ya watu walio na ahadi ya Bwana juu yao, hawakufe mapema. Haleluya. Hawakufe mapema. Ukiwa na ahadi ya Bwana juu yako, haukufe mapema. Hata kama uko mzile familia za kuua watu, za walozi, za kutolea watu, wewe na kufikaka hako wanadunda. Aliye na ahadi ya Bwana hakufe mapema. Ile ni faida ya kwanza ya watu walio na ahadi ya Bwana. Hawezi kufa juu ya ajali. Hawezi kufa juu balimtupia mlonge. Hawezi kufa juu balisema mbaya juu yake. Hawezi kufa juu kuzimu kuliwekwa renew juu yake. Anakufaka paka anamaliza misio ya Bwana juu yake. Anakufaka paka anafika kumwisho. Akufake juu ya walozi, juu ya wachawi. Aliye na ahadi ya Bwana, faida ya kwanza, hakufi mbio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana jana tukasema kilichomfanya Paulo, kwa sababu Paulo alienda Roma, walimubeba mama kwa ajili ya kwenda kuhukumiwa, kwa sababu Paulo alikuwa mfungwa. Walikamata Paulo na wafungwa wengine wakawapeleka mpaka Roma ili waende wahukumiwe. Sasa katika ulimwengu ya roho, Mungu yeye alikuwa anajua Paulo kwenda Roma haiko kwa ajili ya kwenda kuhukumiwa, lakini iko kwa ajili ya habari njema. Bwana asifiwe. Haleluya. Iko kwa ajili ya habari njema. Sasa wakafika Roma mama, Mungu na hakukree zuruba, Paulo naye watamsulubiwa, Paulo naye atasulubiwa, Paulo naye atakufa. Wakifika Roma bila alama ya Mungu, Paulo atawekwa gerezani na atahukumiwa. Lakini nini Mungu alifanya? Mungu alikuwa anajua katika ulimwengu ya roho, Paulo nimefanya naye agano, Paulo nina ahadi yangu iko juu yake, Paulo anabeba kitu kyangu juu yake. Sasa nikiwaacha wanafika Misri, samahani, nikiwaacha wanafika Itali, banafika Roma bila alama yoyote, mama, Paulo atakufa. Ndio maana ninaweza sema aliyeleta zuruba kutokea ni Mungu. Kujua nini Mungu alileta ile zuruba? Juu ya kuheshimisha mtumishi wake, ili mipango ya maadui yake isipate nafasi ya kutimia kwa ajili yake. Haleluya. Manake tunapokuwa na vitu vya Mungu ndani yetu, vile vitu vya Mungu vina uwezo ya kusulutisha mbingu, inakutetea bila we kujua. Tukikuwa na vitu vya Mungu juu yetu, mbingu inaweza sulutishwa, inatuwekea security bila sie kujua. Paske Paulo angefikaka Roma, angefikaka Itali, pasipo Mungu kuweka zuruba angelikufa. Lakini vile Mungu aliweka zuruba na akaweka ushindi juu ya Paulo, saba alifika Roma, saba alifika Itali, habakumuua tena, habakumhukumu tena. Juu ya nini? Bali jua kama tumepona ni kwa ajili ya huyu. Vile Mungu aliweza kumtumia juu tusikufe, manake inawezekana tena Mungu amtumie ili tufe. Haleluya. Manake tukikuwa na vitu vya Mungu vinaweza kusulutisha mbingu, inaweka security juu yetu na hatuwezi kufa kwa ajili ya wanadamu, walisema hatuwezi kufa kwa ajili ya mapepo, walisema hatuwezi kufa kwa ajili ya mipango ya kuzimu, lakini tunakufa mpaka tumemaliza misio ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana walipovuka, nyoka nayo akatokea akajiviringisha kwenye mkono ya Paulo. Nafikiri ilimnyata kwa sababu walisema hivi, tunasubiri tuone mauti ya Paulo itakuwa namna gani. Lakini paske ndani ya Paulo muko kitu cha Mungu, nyoka ilimluma, lakini haikukuwa na uwezo ya kumuua. Haleluya. Haleluya. Nyoka iliuma Paulo, lakini haikukuwa na uwezo ya kumuua. Na waliomzunguka walifikiri kwamba walingoya kifo ya Paulo, lakini hawakukipata. Mtu wa Mungu, mtu mwanabaki kitu cha Mungu, benye wanamzunguka banaweza kuwa natarajia mabaya kwa ajili yake, banaweza wakuongea mabaya kwa ajili yake, banasema kesho ataangamia, kesho atapotea, kesho ataenda huku, kesho atapotea. Lakini nyuma baadaye banakuangalia maneno yote yenye balisemaka juu ya ule mtu haipate nafasi, haitimie, kwa sababu ndani yake muna mbegu ya Mungu ambaye Mungu aliwekaka ndani yake. Haleluya. Niulizie jirani, ndani yako mko mbegu gani? Jaribu kumuuliza tu. Muwe mko mbegu ya aina gani? Amen. Amen. Kulingana na sheria za Musa, Musa anasema hivi, mwanamke bikira akikutaniwa na mimba, ule bikira asiye na mume, lazima ule bikira akamatwe. Baada ya kukamatwa apigwe mawe na afe. Ni sheria za Musa alizosema. Amen. Ni sheria za wachawi walizosema, ni sheria ya kifamilia iliyosema kwamba kwa sababu ya hii kitu lazima huyu mtu akipita hii njia anaweza kufa, lazima huyu mtu akitambuka hii mipaka anaweza kufa. Ni vile ilikuwa sheria juu ya Maria. Ndio maana alimwambia malaika, itawezekanaje mimi ambaye simjue mume? Haiko kusema tu alikuwa anaokoka, alikuwa nafikiri pia na sheria za Musa. Sawa taniona na mimba kulingana na sheria za Musa, batanifanya nini? Batanikamata, bananiua. Lakini malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa sababu umepewa neema kuliko wanawake wote. Roho Mtakatifu atakushukia kama kiavuli, atakufunika kama kiavuli. Anaposema Roho Mtakatifu atakufunika kama kiavuli, maana yake nini? Kwa Maria bamemwekea sekirite yenye sheria ya Musa itakuwa na muona, lakini haitakuwa na uwezo ya kumgusa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sheria ya Musa itamuona, watu watamuona kwamba ule dadi kuna mimba, lakini hawatakuwa na uwezo ya kumgusa, paske kilicho ndani yake haiko kwa mwanadamu. Kingelikuwa kwa mwanadamu bangempigana majiwe, lakini jua haiko kwa mwanadamu, ni kwa Mungu. Walikuwa namuona tu, lakini hawakukuwa na uwezo ya kumgusa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna faida nyingi sana kumtumikia Mungu. Kuna faida nyingi sana kukuwa na kitu cha Mungu ndani yako. Kuna faida sana. Kwa Sababu watu walio na ahadi ya Bwana, ukatale uitike, walio na ahadi ya Bwana hawaishi kwa sababu, hawaishi kwa sababu, lakini wanaishi kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. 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 Manake ahadi ya Mungu ikikuwa juu yetu inaweza zuia sheria za familia zisitukamate. Neema ya Mungu ikikuwa juu yetu inaweza kuzuia sheria za familia zisitukamate. Mbegu ya Mungu ndani yetu inaweza kuzuia sheria ya Mungu, sheria ya adui, sheria ya familia isitukuse. Paske tumetokea mafamilia ambazo ziko na masheria. Sa kitakachotusaidia, kitakachotuokoa ni ile sheria ya Mungu yenye iko juu yetu, ni ile ahadi ya Bwana yenye iko juu yetu, ni ile mbegu ya Mungu yenye iko ndani yako ndio itakufanya sheria za familia zisipate nafasi ya kushambulia. Kama kuna familia, kuna mipaka ambao walikuwa na kufia ndani, aliye na kitu cha Mungu ndani yake anavunja kile mipaka na anapita. Kama kuna sheria za pesa kwamba kwenye familia habafikaki pesa ya kiasi fulani, kitu cha Mungu kiko ndani yetu kinaweza vunja ile sheria na tunakuwa matajiri zaidi ya kawaida. Kile kitu cha Mungu kiko ndani yetu. Kama kwenye familia kumeshawahi toka maneno ya kusema aba banajengaka lakini abamalizake, kwa sababu ya kitu kenye kiko ndani yetu kinaweza kufanya tunavuka ile sheria. Ndio maana jioni ya leo kila mwenye kuna mbegu ya Mungu ndani yake, haijalishi tumetokea familia aina gani, vile vitu vyenye tunabeba vitavunja sheria na mavitabu ya familia. Amen. Vitavunja sheria na maneno, malalamiko ya familia. Haitakuwa na pa kukaribia maisha yetu. Mungu akubariki. Ndio maana jioni ya leo tunakwenda kuomba. Unamwambia Bwana jioni ya leo, kitu umetia ndani yangu nataka kifanye kazi. Amen. Amen. Kitu ambacho Mungu ametia ndani yako lazima kifanye kazi. Lazima kifanye kazi. Bwana asifiwe. Lazima kifanye kazi. Lazima kifanye kazi. Nasema lazima kifanye kazi. Paske kikifanya kazi ni security ya kutosha. Kikifanya kazi kinavunja sheria. Kikifanya kazi kinaangusha ukuta. Kikifanya kazi kinaangusha kila chochote kibaya ambacho walikuwa wamepanga kwa ajili yako. Kinaiangusha. Paske mbegu ya Mungu ndani ya mtu ni security. Simama kwenye huko, tunaenda omba Mungu. Amen. Tuwe wima, simama kwenye huko, simama, tunaomba Mungu. Amen. Amen. Tunamwambia Bwana jioni ya leo, nataka nitembee na kitu. Nataka ndani yangu muwe kitu kitakachonisemea, kitakachonitetea. Yaani uwezo ya Mungu ishuke kwa ajili yetu, iwe ndani yetu, ili ikuwe na uwezo ya kuvunja sheria zote za familia. Haleluya. Iwe na uwezo ya kuvunja sheria zote za familia, kile kitu ambacho kiko ndani yetu. Baada ya kuomba hii maombi, unaenda kuomba Yusufu. Unamwambia Mungu, nataka unipe Yusufu ambaye atakuwa karibu yangu. Wakina Yusufu ni watu gani? Ni watu ambaye banafanyaka confusion mu sheria za Musa.
Wakati ni watakuwa na Yusufu mbele ya Maria, karibu na Maria, batakuwa na waza ke mimba ni ya nani? Ni ya Yusufu. Lakini realite mimba na haiku ya Yusufu, mimba na ni mbegu ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ndio maana wale wakina Yusufu ni watu ambao tunatembelea mkiavuli yao, muagano zao, muupako zao, muviavuli vyao. Paske wakina Yusufu ni watu ambao wameenda mbali. Wakina Yusufu ni watu ambao wanajua kutushinda. Wakina Yusufu ni watu ambao Mungu amewaleta ili wapate kutuongoza. Wakina Yusufu ni watu ambao wamewekwa pale ili kwenye tungekwamia, kwenye sheria ingetupata, haitatupata tena. Paske kuko Yusufu mwenye yuko karibu yetu. Amen. Inua mkono wako ume juu. Unamwambia Yesu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninaamini siko mie peke, ndani yangu muko mbegu yako. Jioni ya leo hii tunda lililo ndani yangu, nataka Bwana lianze kufanya kazi, lianze kufanya kazi, lianze kufanya kazi, lianze kufanya kazi, lianze kufanya kazi. Ombea kile kitu kenye Mungu alitia ndani yako sasa. Ombea kile kitu kenye unajisikiaka ndani yako. Ombea kile kitu kenye unajisikiaka ndani yako. Huko unamwambia Bwana jioni ya leo, kile kitu kenye unajisikiaka ndani yako, unamwambia Yesu kianze kufanya kazi. Unamwambia Baba kianze kufanya kazi. Unamwambia Yesu kianze kufanya kazi. Kile kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako, ameweka ndani yako, unamwambia Jehova, unamwambia Masia, kile kitu nataka sasa kianze kufanya kazi, nataka sasa kianze kufanya kazi, nataka sasa kianze kufanya kazi, nataka sasa. Omba kwa jina la Yesu, omba katika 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 jina la Yesu. Au nom de Jésus. Maombi ya mwisho, unamwambia Bwana, niletee wakina Yusufu. Amen. Amen. Unaenda kuomba hii maombi, unamwambia Bwana, niletee wakina Yusufu ambao watakuwa msaada kwangu, ambao watakuwa msaada kwangu, ambao watanivukisha, ambao watanipeleka hatua nyingine, ambao watanipandisha, ambao watanipeleka viwango vingine. Karibu kwenye maombi sasa. Anza kuomba wakina Yusufu. Anza kuomba wakina Yusufu. Omba wakina Yusufu. Omba wakina Yusufu. Omba wakina Yusufu. Usinyamaze kimya. Mwambie Yesu, wakina Yusufu, wakina Yusufu. Omba kwa ajili ya wakina Yusufu. Omba kwa ajili ya wakina Yusufu. Omba kwa ajili ya wakina Yusufu. Mwambie Yesu kwa ajili ya wakina Yusufu. Reklame maombi yako, omba maombi yako. Wakina Yusufu, wakina Yusufu, uko na waombea wajumbe wema, wajumbe wa baraka, wajumbe wema, wajumbe wa baraka, uko na waombea wakina Yusufu. Mwambie Bwana, nikutanishe na watu wakina Yusufu, nikutanishe na watu wema, nikutanishe na watu wema katika jioni ya leo, nikutanishe na watu wema katika jioni ya leo, nikutanishe na watu wema katika jioni ya leo, nikutanishe na watu wema katika jioni ya leo. Omba wakina Yusufu, omba wakina Yusufu, omba wakina Yusufu, omba wakina Yusufu, omba wakina Yusufu. Baba, katika jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya wakina Yusufu, tunaomba kwa ajili ya watu ambao uliomba kwa ajili yetu, waliumbwa kwa ajili yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawaita sasa roho ya wakina Yusufu, ninawaita sasa, ninawaita sasa, ninawaita Bwana, ninawaita Masia katika maombi. Roho ya kuwazuia ninapambana nayo, roho ya kuwazuia ninaishambulia, roho ya kuwazuia ninapambana nayo kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Omba watu wema, omba wakina Yusufu, omba wakina Kina Yusufu, vunja kila kizuizo kinaweza kuwazuia wasiingie maisha yetu, wasikaribie maisha yetu. Pambana nacho, pambana nacho, washambulie, vishambulie, vunja na kubomoa kwa jina la Yesu. Oh Lord, yes. Mupe Yesu makofi makubwa kwa ajili ya utukufu ya Mwenyezi Mungu. Acha tukaribishe Baba kwa ajili ya utukufu ya Mwenyezi Mungu. Uko naongeza makofi tena kwa ajili ya utukufu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Chukua sadaka yako na tuweze kuingia kwenye kumaliza ibada yetu ya jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa vile amekuwezesha kuingia katika ibada hii. Mungu aendelee kukubariki. Tunasema ya kwamba mfungo wetu unaendelea kesho tunabaki na siku 7 ili tuweze kufunga kipindi chetu, manake Jumapili itakuwa ni siku ambayo tunafunga kipindi, na ile Jumapili tutaangalia jinsi ya kuweka utaratibu mzuri ili tuweze kumaliza vizuri sote, wote tuliokuwa katika programu ya kufunga na kuomba tuweze kuwa sote kwa pamoja, tuweze kumaliza programu yote pamoja. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni Jumapili ambayo inakuja, tutakuwa tunamaliza mfungo wetu wa siku 21, na tunamshukuru Mungu hapa mpaka hapa Bwana anatusaidia, anazidi kutubeba katika ile program. Kwa hiyo asubuhi tunakuja hapa. Wiki hii tutakuwa tunapiga sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuanzia Caesar mpaka Witer Trans, tunatumia chai hapa hapa. Na safari ya pili tunakuja kuanzia 12 mpaka 13. Safari ya tatu ni kuanzia 17 mpaka 17h45. Donc hatutakuwa tunamaliza kila mtu nyumbani, tutakuwa tunamalizia hapa kwenye madhabahu kwa sababu ni wiki ya mwisho katika programu yetu. Tutakuwa nafanya mara tatu kama vile Danieli alifanya mara tatu katika mfungo wetu. Ni vile tunaenda chai tunakunywa hapa hapana nyumbani kwako. Yaani ikifika 8h30, 9h30, ikifika 9h mwisho hawezi kunywa chai, tunaenda mpaka jioni. Na uzuri ni kwamba tunakunywa chai tu hapa. Inua sadaka yako tuombe Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka na kwa ajili pia ya neno lako Mungu, tunasema asante. Ombi letu ni kwamba Mungu, wiki hii tena ututegemeze, tupe nguvu na ushindi katika madhabahu haya, katika programu yetu ya maombi na katika kazi yote tutakayofanya katika wiki hili. Enda nasi Mungu mkubwa, bariki sadaka za watu wako katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen. Hiyo ndio tangazo tulizo nazo katika wiki hii, na itakuwa ni baraka kubwa sana katika wiki hii ambayo tunahitaji kumtafuta Mungu zaidi ya kawaida, na nafasi iko wiki hii kuweza kuomba mpaka usikie nini Mungu anasema kwa ajili yako katika wiki hii au wiki au juma hii. Simama kwa miguu yako tumalize. Inua mikono yako juu, sema hakika wema na fadhili za Bwana zitatufuata sisi na tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Wiki hii Mungu akubariki. Unapotoka hapa nenda ufanikiwe, uzima uende pamoja na wewe. Kila utakalolifanya katika wiki hii lifanikiwe. Ukienda mkono wa kuume ufanikiwe, ukienda mkono wa kushoto ufanikiwe. Utakalolifanya lizae na kuongezeka. Barikiwa katika jina la Yesu, amen.